Kuadhimisha ilmu na kuwatukuza wenye elimu vile vile tokea waliotangulia na mpaka waliopo hivi sasa. Katika mwenendo tuliopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutofautisha baina mwenye elimu na asiokuwa na elimu, na Qur'ani imeelezea hayo wazi wazi, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, inakuwaje mwenye elimu awe sawa na mtu ambaye hana elimu? Yawezekana hayo? Hata Qur'ani yenyewe katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu ikaweka wazi wazi, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vingine wala si wengine wowote wale wanaoweza kumcha Mungu hasa ipasavyo ni wale wanavyuoni. Kwa hivyo wenye ilmu wamepewa daraja katika ulimwengu huu, wala si suala la ubaguzi. Kuna watu wana fikra potovu katika zama tulizonazo au zilizopita nyuma kidogo, na fikra hizo zinatokana na ujahili walionao.